Kwa wajumbe.
Sasa unajua mambo haya ukitaka kula lazima uliwe. Ndio, ukitaka kula lazima chako na jenyewe kiliwe.
Hiyo ni kawaida ndani ya CCM, ndani ya siasa.
Kwenye siasa ni kawaida. Kwenye siasa ni kawaida. Sasa lakini isitafsirike kama rushwa. Sio rushwa. Yaani maana yake ni kwamba labda yanatolewa majina watu wakaombe kura kwa wajumbe, unamtoa mtu labda kilomita 5. Si ndio? Au kilomita 4 akufate ulipo. Mtapiga pale story na nini tu mkaongea, mmeweza kuongea mna bana poa, katumia nauli yake na nini. Sasa hizi akakupa kura huyu mjini hapa. Kwa lazima hautampa hela, lakini atakaa pale, utamuita, mtapiga story bana, naomba unipe kura yako na nini, mimi ukinipitisha tafanya moja, tafanya mbili, tafanya tatu. Lakini muda huo mnapiga story, umemwagizia soda pale, umemwagizia chips kidali kama ni muonjaji umemletea vibia viwili vitatu, mnapiga story, una marinate. Unajua hizi unajua kula lazima uimarinate. Sasa mjumbe lazima ummarinate vizuri, umlainishe ili mwishoni bora unamwambia bana, sasa ndugu yangu naomba unipe kura yako tarehe fulani.
Ndio. Sawa sawa.
Hayo tu kavu kavu tu kama unampa mtu taarifa ya msiba. Sahihi.
Nyinyi kama kamati ya siasa wilaya ya Ubungo, mnafanyaje kuhakikisha kwamba vijana hususan wanashiriki kwenye kampeni, kwenda kusikiliza hoja na hatimaye waje kufanya uamuzi sahihi?
Nashukuru. Sisi mfano kwa Ubungo kwa kweli, kwanza mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona watu wana hamasa kubwa kuhudhuria mkutano wa ufunguzi wa kampeni kama mwaka huu kesho. Yaani Ubungo nzima imezizima. Yaani kila mtu ukimgusa bega anajikuna kichwa anakuambia kesho naenda. Yaani kila mtu unayemgusa anakuambia kesho mimi naenda Tanganyika Packers. Hamasa ni kubwa mno mpaka tunajiuliza itakuwaje. Yaani sisi wenyewe tumechanganyikiwa. Huu umati wa watu kutoka Ubungo ambao wanataka kwenda Tanganyika Packers ni umati mkubwa sana. Vijana wa makundi mbalimbali, vijana wa bodaboda maelfu wa wilaya ya Ubungo wanataka kwenda Tanganyika Packers. Mashushaini, vinyozi, mamantilie, yani sijui sehemu wilaya nyingine. Wilaya nyingine siwezi kuongelea. Ila kwa wilaya ya Ubungo hamasa ni kubwa vibaya mno, haijapata tokea. Yaani kampeni za mwaka huu kwa kweli Mungu kampa nyota kali sana Rais Samia. Yaani imetokea tunaenda kwenye uzinduzi, watu wanampenda sana. Yaani imetokea watu wanampenda sana Ubungo, sana sana Ubungo watu wametokea kumpenda sana Rais Samia. Hamasa ni kubwa sana, vijana karibia wote mpaka wanajiuliza, sasa jamani huku mtaani atabaki nani? Mbona kama mitaa itabaki meupe sasa huko itokea mtu akapita mwizi anaweza akaiba mtaa mzima. Kwa sababu watu wote tutakuwa Tanganyika Packers.
Sasa
Lakini kwa upande pia wa vijana kwa namna mbalimbali vijana wamejiorganize kwa wilaya ya Ubungo kwa kweli, kwa makundi yao wenyewe, kwa namna zao ambazo wanaona zinafaa, wamejiorganize sana. Hata mimi mtaa ambao mimi naishi, kwa mfano bodaboda wa mtaani kwangu pale wameshakubaliana na vijana wa mtaani pale kwamba kila bodaboda wa mtaani anampakia kijana mmoja kwenda naye Tanganyika Packers.
kwa maana yake nyinyi hamna kazi ya kufanya kwa sababu tayari watu washahamasika. Yaani hamuhitaji juhudi kubwa ya kuwahamasisha, yani ndio point yangu.
Sana. Juhudi tunaendelea kufanya mpaka level hii ya hiyo hamasa wilaya ya Ubungo kuwa kubwa kiasi hicho. Manake kamati ya siasa ya wilaya tumefanya juhudi kubwa kweli kweli, kwa sababu
Okay, kwa hiyo mmefanya, ndio nilikuwa nataka kujua kwamba mmefanyaje au mnafanyaje kuwahamasisha watu kwenda kwenye siasa, kwenye kampeni.
sasa kuna sasa kuna vitu ambavyo sio vya kuongea kwenye mambo haya, inaweza vikazua taharuki. Hiyo tunabakia sisi wenyewe tuna hizo ni mbinu za medani.
Mbinu zenu hautaki kuziongelea.
Sasa tukiongea mbinu zetu sasa siku Chaumma ikiwa wazindua na wenyewe watatumia mbinu zetu. Na hiyo watapiga nyomi kama yetu. Kwa sisi kamati ya siasa ya wilaya tumefanya kazi kubwa sana. Na lengo kuu ni kuonyesha umma kwamba Ubungo inampenda Samia.
Ndio.
Kafanya mambo makubwa haijapata tokea wilaya ya Ubungo. Kafanya mambo makubwa haijapata tokea. Mimi ninavyokuambia hapa, wakina mama wa jimbo la Kibamba, wa kata ya Kwembe, kata ya Mbezi, kata ya Msigani, kata ya Goba, wanatamani yani leo ndio iwe kesho.
Ndio.
Wanatamani sana kwa sababu Kule Rais Samia alivyoingia tu, unajua kule ukanda ule ulikuwa unateseka sana maji muda mrefu sana, ukanda wa jimbo la Kibamba ulikuwa na shida sana na maji. Rais Samia alivyoingia tu akasema, wanawake wenzangu wa jimbo la Kibamba, mimi nikiwa rais sitaki muhangaike na mandoo ya maji. Akapiga miradi miwili mikubwa kule ya maji. Akapiga tenki kubwa sana la Mshikamano, akapiga tenki kubwa la Tegeta A. Kina mama kule sasa mambo ya kubeba ndoo hamna. Ukiona mama kabeba ndoo basi ujue ametoka kivukoni na samaki au dagaa, lakini sio ndoo ya maji kwa upande wetu kule. Kwa kule mambo yaenda vizuri sana. Sawa, kina mama yani wanashauku kuona kwenda kumwangalia mama mwenzao namna alivyowasaidia. Lakini hata watu wengine kwa kazi kubwa ambayo imefanyika.
Ndio.
Wote wanatamani kwenda kumshuhudia huyu Samia anayetusaidia sisi Ubungo, nataka tumuone kwa macho. Yaani unajua ile watu wa Ubungo tumekuwa kama matomaso. Yaani tunataka tushuhudie kwa macho mtetezi wetu, mpambanaji wetu, jasiri wetu, shujaa wetu Daktari Samia aliyetusaidia kutuletea mradi wa DMDP wilaya ya Ubungo. Tuna kilomita nyingi sana Rais Samia akatupa za DMDP. Zinapigwa barabara za zege wilaya ya Ubungo vibaya mno. Yaani wilaya ya Ubungo inachakaa kwa barabara za zege. Kila unapopita ni barabara za zege zinapigwa. Kuna barabara moja ambayo ilikuwa ni korofi ya miaka na miaka, zaidi ya miaka 15 inaahidiwa haijatekelezwa. Lakini Rais Samia kaingia katekeleza ile barabara ya Kimara pale, inapita Bonyokwa, inaenda kutoka paka kwa Mheshimiwa Bona. Barabara ya miaka na miaka. Rais Samia kafika pia akasema, wakazi wa Kimara mimi najua shida yenu. Shida yenu ni hii barabara hii ya Kimara Bonyokwa kwenda paka kwa Mheshimiwa Bona. Akasema hapana, mimi ndani ya miaka mitatu hii nataka hii barabara ianze kujengwa. Tunavyoongea sasa hivi mkandarasi yuko site.
Sawa sawa. Kwa hiyo yote hiyo ndio inahamasisha watu kujitokeza kwenda kwenye kampeni.
Brother, ninachokuambia hamasa ni kubwa.
Sawa, ndio.
Sio tu huko. Hata unajua mama kaingia, Rais Samia kaingia, kajenga shule nyingi sana mpya, kaboresha shule nyingi sana.
Ndio.
Kwa hata wazazi, mimi nakupa siri, wazazi wenye watoto ambao wanasoma mashuleni, yani wana hamasa, huyu Mheshimiwa Rais aliyefanya watoto wetu wasome shule za serikali, lakini wanasoma kama wako Serena Hoteli, tunataka tukamuone kwa macho. Bana, shule hizo zijenga Rais Samia wilaya ya Ubungo, sijui sehemu nyingine wilaya ya Ubungo.
Kama Serena. Kwa mujibu wako.
Darasa zuri kweli kweli, yani madirisha ya aluminium na nini. Yani darasa standard, vitu ambavyo hatujazoea kuviona.
Sawa sawa.
Wewe madarasa shule kwa mfano ukienda shule ya msingi Msewe, iko kata ya Ubungo pale Msewe. Shule ya msingi Msewe ile uzuri wake ulivyo ni zaidi ya vyuo vikuu vingi mno Tanzania hapa. Ina kila kitu, unajua kila kitu. Mtoto anasoma vizuri, ashindwe yeye tu.
Bana, tunakushukuru sana ndugu yangu Barwan kwamba kuna wakati wa viongozi, madiwani, wabunge huko na kadhalika, baada ya uchaguzi huwa yani wapiga kura ama vijana kama hivyo wakihamasika, wanahamasika wakati huo kwenda kwenye kampeni, kuwasikiliza, kuwasaidia kupata nafasi. Ila wakishapata nafasi inaonekana ni kama wanawatenga wananchi ama makundi kama ya vijana. Unaliona hilo? Na kama unaliona unadhani kwa nini linatokea?
Sasa hii dhana ina namna nyingi. Namna ya kwanza, kiongozi kama kiongozi, mtu mmoja hawezi akaingia kwenye mifuko ya watu kuweka hela. Kiongozi wajibu wake, wajibu wa kiongozi mmoja mkubwa ni kutengeneza mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi tunayoyasema ya kusaidia vijana. Mimi nataka nitoe tu mifano ya kipindi hiki cha Daktari Samia.
Kwa kifupi sana maana muda umekata.
Tumebakiwa na dakika kama moja.
Mazingira wezeshi ya kusaidia vijana na ambayo ndio maana watu wanahamasika. Sisi wilaya ya Ubungo tulikuwa tuna chuo cha VETA.
Ndio.
Rais Samia alipoingia madarakani akasema, vijana wa Ubungo wasomi wengi, watu mtaani wako wengi, wanateseka na ajira. Mimi kama Rais Samia tasaidia vijana wa wilaya ya Ubungo kwa kuwajengea chuo cha VETA. Akatoa hela nyingi sana. Chuo cha VETA sasa hivi kinajengwa, nadhani kipo kwenye asilimia nyingi tu. Kipo sehemu moja pande, ipo kata ya Kibamba. Umeona? Kibwegere, nadhani sijui ni Kibwegere sijui wapi kule.
Sasa ndio.
Hiyo yote chuo cha VETA kimejengwa ili vijana wakapata ujuzi, wakajiajiri. Hiyo ndio namna kiongozi mwenye maono, kiongozi anayejua dira na nini vijana wanataka anavyofanya. Lakini haiwezekani kiongozi mmoja mmoja akaja Aje hapa sasa hivi studio akupe 500,000, 500,000, hamna kiongozi hivyo. Kwa hiyo tunataka viongozi ambao wanaonesha dira. Na dira maana yake ni kama hivi, unajenga shule, vyuo vya VETA, barabara zinakuwa vizuri, maji yanakuwa vizuri, umeme unakuwepo. Maana yake watu watajiajiri kupitia urahisi ambao kiongozi anatengeneza.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana. Sasa ngoja tujuzane kidogo kuhusiana na maktaba kabla ya kuanza kuzungumza masuala ya jukwaa. Kumbe tayari ni mimi tu, eh?
Tayari ni wewe tu.
Okay. Wataalamu wa mambo wanasema, moyo wa binadamu, moyo wa binadamu na pengine hata kiumbe chochote chenye moyo ndicho kiungo pekee ambacho kikisimama kwa tafsiri ya kuacha kufanya kazi, basi maisha ya kiumbe huyo yanakoma hapo hapo.
Wanasemaje?
Yaani moyo wako ukisimama hata kwa sekunde tu, fahamu kwamba kuna uwezekano wa 90% kupoteza maisha. Sawa, eh? Kwa sababu moyo kazi yake kubwa ni kusukuma damu na unadunda takribani mara 100,000 kwa siku. Unasukuma zaidi ya lita 5 kwa siku, na sawa na zaidi ya lita 7,500 kwa siku nzima. Kwa dakika ni lita 5 mpaka 7 hivi, lakini kwa siku nzima ni takriban lita 7,500. Kwa hiyo moyo kazi yake kubwa Brunid ni kusukuma damu. Sawa sawa. Swala la moyo kumweka mtu kwenye moyo au kumpenda kutoka moyoni, hicho ni kiherehere chako.
Hakika.
Ila moyo kazi yake kubwa ni kusukuma damu. Jamani, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tazameni leo tumeiona Agosti 28 mwaka 2025, siku ya 240, tumesaliwa na siku 125 kumaliza mwaka. Ni Alhamisi ya 35 tangu tumeuanza mwaka huu. Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa watu wengi mashuhuri, nitawataja wachache. Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtangazaji bora wa vipindi vya burudani kutoka Bongo FM, na anatangaza kipindi cha Flavor, si mwingine bali ni Know the Future. Alizaliwa tarehe kama ya leo. Leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa Muhidin Issa Michuzi. Sawa, eh? Huyu ni mwanahabari kutoka Tanzania na anajulikana zaidi kupitia blog yake inaitwa Michuzi Blog.
Na Flevani leo wawili wamezaliwa.
Nimemtaja tayari no kama hukunisikia.
Bado mmoja.
Bado mmoja mwingine nani?
Upupu.
Upupu. Oh, wanashare birthday.
Ndio.
Okay. Bwana, haya mwingine ni bwana Haja the Incredible. Upupu naye amezaliwa tarehe kama ya leo. Leo ni kumbukizi pia kuzaliwa kwa aliyekuwa rais wa Angola, anafahamika kama Jose Eduardo dos Santos. Alizaliwa tarehe kama ya leo mwaka 1942. Alikuwa rais wa nchi hiyo kuanzia Septemba 10, 1979 mpaka 2017. Leo pia ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa mwanamuziki kutoka Canada, anafahamika kama Shania Twain. Leo pia ni kumbukizi ya kifo cha William Pasco Kikoti, askofu Mkatoliki kutoka Tanzania. Mengineyo kwa kumaliza.
Ndio.
Mwaka 1996 tarehe kama ya leo, mtandao wa Microsoft ulizindua Internet Explorer 3 ikiwa ni toleo lake la kwanza lenye msaada wa CSS. Mwaka 2005 kulitokea kimbunga Katrina, kiligonga pwani ya Marekani kikasababisha uharibifu mkubwa na vifo vya zaidi ya watu 1800. Namaliza. Leo ni miaka 60 imetimia tangu mchungaji Dr. Martin Luther King Jr. kutoa hotuba pale Washington DC kwa zaidi ya watu 250,000 waliokuwa wanaandamana kupigania haki za kazi na uhuru. Harakati hizi zilisaidia kuweka msukumo wa kutungwa kwa sheria muhimu ya haki za kiraia, yani the Civil Rights Act, katika kipindi kisichozidi mwaka mmoja tu tangu kutokea kwa maandamano hayo. Hotuba yake aliyoitoa siku hiyo ilibebwa na ujumbe mkubwa na mzito ambao mpaka rais wa Marekani aliyepita Barack Obama amewahi kuutumia kwenye kampeni zake. Ujumbe huo ni I have a dream. Ujumbe huu umeendelea kuwa mojawapo ya hotuba mashuhuri zaidi katika historia ya Marekani, na leo kila siku dunia na Marekani kwa ujumla wanatafakari maneno hayo yenye uzito unaodumu milele. Ni hayo tu kwenye maktaba, na mimi ni Stanislaus Lambert Mkutubi 26.
Maktaba.
Tunarudi nyuma kwenye historia.
And of course, I'm the first Kenyan American to be president of the United States.
Wanawake na haswa kuzungumza masuala ya kiuchumi. Ni nini msukumo, na tupe historia, mara ya kwanza mlifanyeje na sasa hivi mara ya pili mnaenda kufanya nini? Mule mule, jitahidi Bernice.
Asante, asante sana. So mimi nilianza Accelerate Women miaka 2 iliyopita, 2023, na tulianzisha kwenye mkutano kwenye sikukuu ya wanawake mwezi wa 3, na balozi wa Marekani na mkurugenzi wa UN Women walizindua programu yetu ya Accelerate Women. Tulikutana na wanawake 300, na pia Mheshimiwa Pindi Chana pia alikuwepo kwenye hiyo uzinduzi. Wa wanawake 300 tulikutana, tulikuwa nafanya Accelerate Women Executive Breakfast. Kwenye hiyo mkutano tulikusanyika wanawake ambao walikuwa CEO kwenye CEO panel, CEO wa Barrick Gold Mines, CEO wa Cool Blue, CEO wa FSDT Tanzania, CEO wa Minet Tanzania, na tulikuwa na hoji kwenye panel jinsi gani wewe unaweza kuwa kiongozi. So tulivyoanza miaka 2 iliyopita, then baadaye ya hiyo mkutano tulifanya programs mbalimbali kuinua wanawake kwenye uongozi na pia kwenye biashara, kwenye uchumi. Mwaka jana tulifanya na balozi wa Canada na pia na Head of United Nations walishiriki na sisi, na mwaka huu tulifanya mkutano na balozi wa European Union, na pia tulileta mtoto wa Ruto kutoka Kenya, alifika kwenye mkutano yetu. So kwenye hiyo mkutano ya mwaka huu kwenye mwezi wa 8 tarehe 30, Jumamosi huu tumeandaa Accelerate Women Road to Financial Freedom. Jinsi gani mwanamke anaweza kupata fedha na kupata uhuru. So hii mkutano ni kwa ajili ya wanawake na fedha na uwekezaji.
Sawa sawa. Kwenye mlipokutana mligundua nini na mliamua nini?
Yes. So tuligundua kwamba access to finance, access kwa fedha ni shida. Kuna gap kubwa sana kwa ajili ya wanawake, pia kwenye uwekezaji.
Ukimaanisha kuna changamoto ya wanawake kukua kiuchumi, kupata fedha na vitu vingine kama hivyo.
Ndiyo.
Okay.
Na pia hawana hiyo elimu, financial knowledge. Unajua knowledge is power. Ukiwa na hiyo elimu unaweza kufanya maamuzi kwa ajili yako na pia kwenye biashara yako na pia kwa ajili ya familia na jamii. So tulifanya workshop na European Union na pia maendeleo ya jamii. Tumegundua hiyo shida kubwa kwenye access to finance. So sisi tumechukua hatua kwamba sisi tutafanya kitu, tutakuwa daraja. Tutakusanya mabenki, mabrokers, soko la hisa Dar es Salaam, real estate, fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye platform moja. Watakuja, wataongea kuhusu finance, wataongea kuhusu uwekezaji, na wanawake watakuwepo, watapata elimu na wataweza kufanya maamuzi kuwasaidia wajenge zaidi kwenye fedha na pia uwekezaji.
Kwenye mazungumzo yako hapo kuhusiana na jukwaa hilo lililoonyesha CEOs kutoka kwenye makampuni na taasisi mbalimbali, pengine kuna kundi jingine ambalo umeona lina umuhimu wa kuwepo kwenye jukwaa hili ambalo litaenda kufanyika siku si nyingi?
Yes. Yeah, so sio tu CEOs wanakuja, hata watu kwenye maofisi au watu ambao wanaanzisha biashara wanakuwepo. So watakuwepo kwenye hiyo mkutano na tunalenga watu 100 ambao watafika. Ikifikisha 100 hatuwezi yani ukumbi, eneo, nafasi imeshakamilika.
Okay, kwa hiyo naona sasa umetoka mlikotoka na umezugusia kidogo. Mosi hii jamani, tunawapeleka peleka kidogo, tunaenda tunarudi ili mpate uelewa. Ni kwamba ndugu zetu wana jukwaa maalum la kuwawezesha kiuchumi wanawake, na ameeleza historia.
Soko la Hisa Dar es Salaam, Morocco Square.
Soko la hisa Dar es Salaam, Morocco Square.
Yeah.
Okay. Ndugu yetu,
Tunawashukuru sana kwa ushirikiano ya Soko la Hisa Dar es Salaam.
okay, sawa. Basi soko la hisa, ndugu yetu pia yupo hapa, kwa hiyo atatueleza Kwa nini wameamua kushirikiana nao, na atatueleza soko la hisa wao wanafanyeje na kama wamewahi kufanya masuala mbalimbali kuhusu wanawake. Kwa hiyo wakati mwingine labda kuna mtu sasa hivi anataka kushuka kwenye gari, hebu tuwahi kumwambia. Kwa hiyo Jumamosi hii kuanzia saa ngapi mnafanya?
Saa 2 mpaka saa 6:30.
Saa 2 asubuhi.
Yes.
Walengwa ni wakina nani haswa?
Wanawake wajasiriamali, wanawake ambao wako kwenye maofisi, wanawake ambao wanahitaji ujuzi ya fedha na uwekezaji.
Mm. Oh.
Bila kujalisha anafanya shughuli gani. Yaani kwamba pengine mmoja anaweza kajiona hapo kwamba anasikiliza,
Yes.
Mm.
yeye anauza
Yaani ni mjasiriamali pengine mdogo
genge labda na nini, anaweza kahisi haimuhusu. Bila shaka inamuhusu kila mtu.
Yes. Yes, yes.
Okay. Sawa. Watajie nambari ya kupiga iwapo watu wanataka kupata taarifa zaidi.
Ndio.
Ipi?
0764111615.
Okay. Hiyo ndio naona au wanasikia tu. Nyinyi mnafanya nini? Na humo humo gusia ni kwa namna gani mnagusa wanawake.
Asante, asante sana. Soko la hisa Dar es Salaam au Dar es Salaam Stock Exchange ni platform, ni soko kama yalivyo masoko mengine, lakini hili ni soko ambalo ni maalum kwa uuzaji wa hisa na dhamana nyingine mbalimbali. Ni platform ambayo inakutanisha wale wenye akiba, yani wenye fedha za ziada, na wale wenye kutafuta mitaji.
Ndio.
Wenye akiba, wenye fedha za ziada ni wawekezaji, na wenye kutafuta mitaji ni biashara ambazo zinataka kukuza mitaji yao. Kwa hiyo wanatafuta mtaji kwa aidha kuuza hisa au kwa kutoa hati fungani. Kwa hiyo kampuni inapokuja inataka kutafuta mtaji, maanake inauza hisa, na wale wenye fedha ya akiba wanawekeza katika hizo kampuni kwa kununua hisa. Kwa hiyo kampuni inapata mtaji na yule mwenye fedha ya akiba anakuwa amefanya uwekezaji. Yeah.
Na hizi ni hisa kutoka taasisi mbalimbali,
Ni hisa kutoka kwa makampuni mbalimbali ambayo yanatoka kwenye sekta tofauti.
makampuni mbalimbali.
Kuna makampuni ambayo yanatoka kwenye sekta ya kibenki, ya kifedha na mabenki. Kuna makampuni yanatoka kwenye upande wa air travel, kuna makampuni ya uchimbaji wa madini na makampuni mengine tofauti tofauti. Hata soko la hisa lenyewe ni kampuni ambayo imeuza hisa kwa wananchi.
Afu nilikuwa sijui hiyo bwana. Kumbe hata soko la hisa na nyinyi mna hisa
Soko la hisa ni kampuni ambayo imeorodheshwa kwenye soko la hisa.
na kampuni la hisa. Sawa sawa.
Ndio.
Nilikuwa nimekuuliza swali lingine hapo. Sasa kuna ambayo wanawake kwao kama ni fursa ya kipekee kwenye soko la hisa.
Ndio, ukiangalia population, yani idadi ya watu nchini, asilimia 51 ni wanawake. Lakini ukiangalia kwenye upande wa uwekezaji, wanawake ni kama asilimia 40 kwa ndani ya soko kama asilimia 40, ni ndogo sana, na kwa ujumla wake ni chini ya asilimia 1 kwa ujumla wake.
Mm.
Kwa hiyo participation ya wanawake kwenye soko ni ndogo ukilinganisha na participation ya wanaume.
Yeah. Mm.
Na pia hata kwenye uongozi wa makampuni ambayo yameorodheshwa sokoni,
Mm.
unakuta idadi ya wanawake viongozi kwenye makampuni ambayo yameorodheshwa sokoni ni ndogo kuliko wanaume.
Okay.
Kuna asilimia 10 tu ndio wanaongoza makampuni.
Mm.
Ni ma-CEO wachache sana kwenye makampuni yaliyoorodheshwa sokoni.
Mm.
Ukiangalia idadi ya wanahisa sokoni, bado hatujaipata figa kwa usasa, lakini idadi ya wanawake kwa generally ni ndogo.
Mm. Na pengine kwa haraka haraka ni sababu ipi ambayo inapelekea ni idadi ya wanawake kwenye hisa hizo inakuwa ndogo?
Kwa sababu kwa hali ilivyo, wanawake kupata ile elimu ya uwekezaji imekuwa kwa wanawake ni iko chini, na ndio maana soko la hisa linashirikiana na taasisi mbalimbali kama taasisi ya Accelerate Women, tunashirikiana na WIMA, tumetoa elimu hivi majuzi na wanawake viongozi, network ya Tanzania.
Ndio.
Soko la hisa ni mjumbe wa UN Sustainable Stock Exchanges Initiative, ambapo pia ni mjumbe ni wa World Federation of Stock Exchanges. Kwa hiyo ile mwezi wa tatu wakati wa Siku ya wanawake duniani, huwa tuna siku maalum ya kupiga kengele sokoni na kuhimiza masuala ya ushirikishwaji wa wanawake kwenye masuala ya uwekezaji na masuala ya kifedha.
Siku ya wanawake dunia.
Kwa hiyo huwa tuna event inaitwa Ring the Bell for Gender Equality.
Okay.
Tunashirikiana na mashirika mbalimbali kama UN Women, Tanzania, UN Global Impact, Tanzania Chapter na mashirika mengine mbalimbali na balozi mbalimbali.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa tafsiri yake, na ndio maana mmeamua kushirikiana na Accelerate. Tenda kwako Bernice pamoja na ndugu yangu Mary. Kwa nini ni muhimu kumwezesha mwanamke kiuchumi?
Ni muhimu sana kumwezesha mwanamke kiuchumi kwa sababu mwanamke akijiweza kiuchumi anawekeza sio kwa ajili yake tu, anawekeza kwa ajili ya familia, anawekeza kwa ajili ya jamii pia.
Ndio. Okay.
Yeah.
Bernice, nyinyi mnavyoendesha majukwaa haya kuwawezesha kiuchumi wanawake, ni kwa nini mnataka kitokee nini kwa wanawake?
Tungependa kila mwanamke apate elimu ya fedha na uwekezaji, na pia waanze kwenye hiyo siku waanze kuwekeza. Wanaweza kudownload app ya DSE.
DSE Hisa Kiganjani.
Yes, Hisa Kiganjani app, na pia kuna apps zingine za mabroker tofauti tofauti, kwa mfano iTrust watakuwepo na watatoa maelezo. So kuna apps mbalimbali hata za benki unaweza kuwekeza kupitia benki.
Okay.
Lakini it's not just in stocks, pia fursa ya funds ya kuwekeza katika bond, UTT AMIS watakuwepo. Pia fursa za kuwekeza kwenye real estate. Tutakuwa na wageni kutoka Zanzibar watakuja, wanauza properties, beautiful villas, na kuna payment plan ambayo unaweza kufanya malipo hadi kupitia mortgage. So watakuwepo, watafanya maonyesho, wataongea kuhusu fursa, hata NHC watakuwepo. So there's a lot of opportunities, na tungependa wanawake wachukue jukumu na waanzishe their investment portfolio.
Sawa.
Waanze, sio kwamba wamekuja tu kuangalia, wamepata elimu, pia wamepata network, kwa sababu unajua networking, ukipata exposure mwenzako, unaona mwenzako anawekeza, hata wewe utasema mbona sijawekeza, ngoja nianze. Hata kidogo kidogo utaweza kuanza na utapata jasiri kwamba pia nimetoka kwenye tukio, nimekuwa mwanamke mjasiri, nimeweza kuwekeza na pia nimeweza to grow my money na fursa mbalimbali, and then unaweza kuingia kwenye biashara tofauti au kwenye different opportunity, hata kwenye networking.
Kwa hiyo Bernice, kwa tafsiri hiyo ni kwamba sio tu kwamba mtu aje amepata elimu, kunakuwa kuna ufuatiliaji mara baada ya kuwa wamepata network, wamepata elimu.
Yes.
Kama Accelerate mnakuwa mnaendelea kufuatilia.
Yes. Yes. Yes.
Okay, sawa, hiyo nzuri.
I say hiyo nzuri sana. Jamani, jukumu lako kwenye DSE huwa ni nini? Na vile ambavyo kwenye engo hiyo hiyo unashirikiana vipi na Accelerate Women?
Kwa upande wa masuala ya sheria, pamoja na kwamba generally tunatakiwa kuisaidia bodi ya wakurugenzi kama katibu wa bodi, lakini ni washauri wa sheria kwa ujumla. Tunaandaa kanuni za soko na kuzisimamia, yani kanuni za soko kwamba kampuni inapokuja sokoni inatakiwa iwe imetimiza masharti gani au masharti, na kampuni za uuzaji na ununuzi wa hisa, kampuni za utunzaji wa dhamana, kanuni hizo.
Okay.
Kwa hiyo uandaaji wa kanuni, kusimamia utekelezaji wa kanuni au ufuatishaji wa kanuni. Tunashauri katika masuala ya mikataba ambayo soko linaingia. Tunashauri katika kupitia wale ambao wanakuja kutafuta mitaji. Kampuni inakuja kwa ajili ya kupata mtaji. Wanapoleta nyaraka zao, tunasimamia katika uchambuzi wa nyaraka kwamba wametimiza masharti yote.
Ndio. Ndio.
Sisi ndio
Mnathibitisha.
tunathibitisha na kupeleka kwa bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kupitishwa.
Sawa sawa.
Pia Taasisi ambazo ni mawakala wa soko, kampuni imeanzishwa inataka kufanya kazi ya uwakala wa soko, yani stock broker, wakiomba kuja kuwa wanachama wa soko kufanya hiyo kazi, sisi tunasimamia taratibu kwamba wamefikia yale masharti na kushauri bodi ili waweze kuingizwa kama washiriki wa soko, mawakala wa soko na masuala yote ya kisheria.
Kimsingi, kwa kifupi sana, kimsingi ni makosa gani ambayo watu wengi huwa wanakosea wanapokuja kutaka kufanya shughuli za kihisa kwenye soko la hisa?
Labda niligawanye swali lako.
Ndio.
Wanakosea au wanakuwa na mapungufu kama ni kampuni inakuja kuorodheshwa sokoni au kama mwekezaji ana Kote kuwili.
Twende kote kuwili.
Makampuni mengi yanataka kupata mtaji, lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho huwa hawakioni kwamba sheria ya makampuni inaruhusu makampuni public, yani yale ya umma.
Ya umma.
Ya umma kwa maana kwamba yale ambayo hayana restriction, hayana zuio la uhamishaji wa hisa na shareholders wake wanazidi 50, yani hakuna limit ya shareholders, kwamba the company has to be a public limited company, sio private company. Private company ina limitation yake. Kwa hiyo ukikivuka hicho kigezo, basi kuna masharti mengine ya kufuata. Kwa hiyo inabidi ubadilishe aina ya kampuni iwe PLC, Public Limited Company, iweze kuwa kutoa waraka wa matarajio kwa umma, yani kwamba wanaweza kuuza hisa kwa umma, kwa sababu private company hairuhusiwi na sheria ya makampuni kutoa waraka wa matarajio kwa umma.
Sawa sawa. Na kwa upande wa pili?
Hicho ndo kigezo kikubwa cha mwanzo.
Sawa sawa.
Kwa upande wa pili, kwa wawekezaji, wengi wanakuwa hawana elimu ya uwekezaji katika dhamana zilizoorodheshwa kwenye masoko ya hisa. Kwa hiyo mwekezaji mwingine anaweza akakimbilia tu kununua hisa kwa sababu tu ameona kampuni iko sokoni.
Wote wananunua.
Hajafanya review, hajapitia, hajafanya analysis ya financial position, ya hali ya kifedha au hali ya kiuendeshaji ya ile kampuni.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wawekezaji wanashauriwa kabla ya kuwekeza katika hisa ya kampuni fulani, basi mfuate mshauri wa masuala ya uwekezaji, kwa sababu wale washauri wanapitia taarifa za kifedha na mwenendo wa zile kampuni.
Wa masuala ya kiwekezaji. Kwa kimsingi ni lazima upate ushauri au vipi?
Ni vizuri upate ushauri.
Ushauri maalum kama haya. Kuna mambo mengine mnayafanya kuwakuza kiuchumi wanawake tofauti na majukwaa?
Ndio, tunafanya jukwaa kukusanya wanawake. Pia tunakuwa na membership community ambayo mtu akiwa mwanachama ya Accelerate Women wanapata fursa mbalimbali. Kwa mfano tunafanya trainings, boot camps, entrepreneurship boot camps, hata leadership training sessions. Pia kuna coaches. Pia tunakuwa na virtual teachers kutoka nchi mbalimbali ambao wanatoa elimu kwa wanawake. Na pia kuna fursa hata kusafiri nje ya nchi. Tumeshawahi kufanya mkutano wa Arusha, Tanga, Zanzibar, lakini tunaendelea kushiriki na watu tofauti tofauti, lakini tunatarajia kuenda Kenya. Tumekaribishwa na mtoto wa Ruto, tufike Kenya kuandaa Accelerate Women East Africa.
Okay.
Hapa ni fursa ya kufanya kiuchumi trading.
Na ni sifa gani ambazo mwanamke au binti anatakiwa kuwa nazo ili awe mwanachama wa Accelerate Women?
Sisi tunapokea two types of women. Mtu akiwa kwenye corporate au anafanya kazi, na pia mtu ambaye ana biashara yake. Kwa sababu kwenye mkutano zetu yote tunapokea watu aina mbalimbali, kwa sababu in general unapata knowledge ya leadership, uongozi na biashara, you accelerating yourself as a woman.
Yeah.
So kuna application, unaingia kwenye mitandao Accelerate Women, kuna application form unajaza, tunapitia application form, and then kuna membership fees ambayo unaweza kujiunga na sisi. So ukiingia Accelerate Women underscore Instagram au kwenye LinkedIn unaweza kujiunga na sisi, au ukipiga simu unaweza kujiunga na sisi kuwa mwanachama. Na pia usisahau mwezi wa March ni mkutano kubwa ambao this March tunatarajia kuwa na wanawake 500.
Ukimaanisha March mwakani?
Yes.
Okay.
Yes, kwa sababu watu wanasema hatujajua, lakini tunatarajia hata kuleta wageni kutoka nchi za nje kwenye mkutano kubwa.
Okay.
Na pia wanawake kutoka mikoa mbalimbali wanakuja. Hata kwenye mkutano wa Jumamosi kuna wanawake kutoka Arusha wanakuja. So kama unataka kujua fursa na kupata exposure na kupata networking na kupata elimu, tunawakaribisha pia.
Haya, sawa sawa. Kuna wanawake ambao wamepita kwenye mikono yenu chumi na mnajivunia, na kama unaweza kutoa mifano aidha kwa majina ama kwa namna ambavyo wamebadilika.
Ndio, kuna, sijui kama watapenda kutaja majina, lakini kwa mfano kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa anahangaika sana kwenye ofisi yake.
Okay.
Alivyoingia kwenye darasa zetu na kupata ujuzi, aliweza kuanzisha biashara yake kupitia network. Unajua network ni nguvu. Kupitia network alianzisha biashara yake ya kufanya usafi ndani ya maofisi. Akaanza kupata tenda moja kwa ofisi moja, then aliweza kupata tenda na tulimwezesha kufundisha jinsi unapeleka proposal, jinsi unajibrand, kila kitu. So huyu ni mwanamke mmoja kwa sababu yeye ni single mother. So hata watoto wake anajitegemea mwenyewe. Sasa hawezi kutegemea mshahara tu, alibidi aanze kitu tofauti na aweke watu ambao wanaweza kumsaidia aanzishe biashara yake ya usafi. Kuna mwanamke mwingine pia alikuwa hana biashara, hana kazi, alikuwa tu sijui nifanye nini, alikuwa anakata tamaa.
Ndio.
Lakini tuliweza ku unlock her brilliance. Unajua kujua kipaji chake ni nini. Unajua kila mwanamke una kipaji, lakini labda umepita maisha magumu, watu wamekuonea, wamesema huwezi, huna uwezo, lakini tuliweza kugundua kipaji. Kila mtu ana kipaji. Unajua what is something, kila mtu anakuja kwako kwa ushauri. Hiyo ni uwezo wako.
Una kitu.
Inavutia. What is something natural? You know, ukiamka unafurahi, unaweza kufanya.
Yeah.
Kama wewe unafanya mapambo. So huyu mwanamke alikuwa anafanya sana kufanya mapambo, creative, alikuwa anafanya mwanzo mpaka mwisho. Hafanyi nusu nusu. Tulimsaidia mpaka alianzisha biashara, alisajili biashara na akapata wateja wake kwenye biashara yake na amefurahi sana. So there's different opportunities.
Sawa sawa.
Hata watu ambao wameweza kupanda kwenye panda ngazi kwenye kampuni zao.
Kupata vyeo zaidi, kupanda vyeo.
Ndio, yeah.
Sawa. Eba, tunakushukuru sana. Kwa hiyo Jumamosi ndio tukio lenyewe.
Accelerate ni acceleration. Unajua ukiwa unaendesha gari au unaendesha pikipiki, si unabidi kubonyeza ili uaccelerate, sio kurudi nyuma au kukaa. Tunataka kila mwanamke akipita Accelerate Women anatoka point A anafika point B, ana accelerate from one level to another level.
To another.
Okay.
Accelerate. Na pia the real history ambayo kwa nini nimeanza hiyo is nilivyokuwa nasoma, nilijiunga kwenye kundi ya wanawake, na nilikuwa na mentors walikuwa wananishauri mimi kama binti. Ma CEOs na ma directors na makurugenzi walikuwa wananishauri mimi kwenye hiyo mentorship program. Na nilivyomaliza hii mentorship program nikasema siku moja nitafanya hii kwa Tanzania na nitasaidia wanawake.
Ndio.
Okay.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni kuongeza kasi ya wanawake kwenye masuala ya uchumi.
Siku ya Jumamosi tarehe 30 tunatarajia kupata wanawake ambao wanaendesha biashara au wanasimamia biashara, SMEs, kwa sababu pale kwenye soko la hisa tuna dirisha kwa ajili ya kutoa elimu kwa wamiliki wa biashara au wasimamizi wa biashara, makampuni ambazo ni ndogo hazijaorodheshwa bado sokoni, lakini wanahitaji elimu kwa ajili ya kuimarisha zile kampuni zao kwenye masuala ya utawala, kwenye masuala ya kikodi, kwenye masuala ya usimamizi wa biashara kwa ujumla. Wakipata ile elimu wanazitengeneza zaidi, wanazifanya biashara zao kuwa bora zaidi na kuzifanya ziwe tayari kwa ajili ya kuuza hisa na kuorodheshwa sokoni. Kwa hiyo tunatarajia wanawake ambao wanamiliki biashara pia wa participate kwenye hiyo platform ya Jumamosi, majadiliano ya Jumamosi, na pia wajiandikishe kwa ajili ya programu ya DSE inaitwa DSE Acceleration, SME Acceleration Program, ambao kwenye hiyo programu tunatoa hiyo elimu. Yeah, kwa hiyo tunatarajia wafanyabiashara wanawake au wasimamizi wa biashara wanawake wengi zaidi wajiunge kwenye hiyo discussion ya Jumamosi, kwenye tukio la Jumamosi, ili baadaye pia waziunganishe biashara zao katika programu ya DSE ya kutoa elimu kwa SME, kwa mashirika, kampuni ndogo ndogo.
Sasa kwa hiyo wanawake waje kwa wingi zaidi.
Yes. Wanawake waje kwa wingi zaidi, kwa sababu ni elimu, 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 elimu kuhusiana na masuala ya fedha, kuhusiana na masuala ya usimamizi wa biashara na kukuza biashara.
Sasa
Bana, tunakushukuru sana Mary.
Tunawahimiza wakina mama waangalie pia maeneo ya kuwekeza ambayo ni rasmi.
Ndio.
Akina mama wanawekeza, wanafanya biashara, lakini je, baada ya kufanya biashara pesa zako unazihifadhi namna gani?
Unaweka wewe wapi?
Je, unaziweka tu benki, kwenye bank account zinakaa, au unanunua dhahabu? Kuna akina mama wanataka tu kununua dhahabu, anasema nikipata shida nitauza hii dhahabu.
Yeah.
Lakini kuna maeneo ambayo ni rasmi ambayo unaweza ukawekeza, unaweza ukawekeza kwenye hisa, unaweza ukawekeza kwenye mifuko, unaweza ukawekeza kwenye hati fungani na ikakuzalishia,
Ndio ikawa inazaa.
Ikakua zaidi au vipi?
na wakati huo ukiendelea na shughuli zako nyingine.
Sawa.
Bana, hiyo ni nzuri. Kuokoa vilio vingi la uchumi linalohusu wanawake Jumamosi hii.
Asante. Nafikiri tumepata taarifa ya soko la hisa Dar es Salaam kwamba 1% tu ya Tanzania nzima wamewekeza. 1% tu, 1% of Tanzania wamewekeza. So bado kuna fursa za watu asilimia 98, 99 ambao bado hawajawekeza.
Ni wengi sana.
So hapa njoo kufata hii elimu. Pia kuna fursa ya kujua jinsi ya kuwekeza kwenye bima ya maisha. Unajua mtu akifariki na hujawekeza kwenye bima ya maisha, yani utapata shida sana.
Life insurance.
Yani kitu ikitokea, familia hamna kitu umeacha, anything can happen. So pia tutatoa elimu ya bima ya maisha. Sisi tunataka kila mwanamke apate elimu kufanya maamuzi katika familia yake na katika maisha yake. So tunawakaribisha sana sana sana. Unaweza kuangalia page yetu ya Accelerate Women kwenye mitandao, na pia unaweza tena kupiga simu, nitataja tena kwa mara ya mwisho 0764 111 615, au namba nyingine ni 0655 111 615. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana.
Kwenye jukwaa ni hesabu kwamba mi nimo.